Kumuoa Musa.
Hmm?
Nataka kumuoa Musa.
Wewe unataka kuolewa ama unataka kurudi nyumbani?
Sitaki kurudi nyumbani.
Mhm. Uko na miaka ngapi?
Niko na 22 years.
Okay.
Eh.
Na ulipigwa hata wewe?
Eh.
Kidogo kidogo tu, kidogo tu. Hebu niambie sasa, niambie vizuri, niambie mimi ni bwana ya niambie.
Nani King'ori nani? Baba. Kiruni. Hey, habari yako?
Mzuri. Hiyo siku nilitandikwa nikapelekwa mpaka kwa boma ingine ya kijana mwingine. Masai alikuwa babaka alikuwa anataka huyo kijana nioe, na mimi sikuwa nataka. Anataka kunilazimisha niolewe na mtu sitaki. Mimi nilikuwa nataka Musa, lakini wao walinilazimisha, walinitandika, wakaniumiza na wakamtandika Musa. Kanitandika mpaka wanataka kunikata kwa nini kasima. Nikamwambia ni sawa. Hata chifu alikuwa naye, chifu alinichapa, lakini mimi nilinyamaza tu, nikijaribu kuongea nachapwa makofi. Sasa nikanyamaza tu, karibu wanipasue kichwa. Walinitandika, nikamwambia nipeleke police station, wakakataa. Wakakataa kunipeleka police station, wakatupeleka kwa pori. Wakatupeleka kwa pori, wakaenda kututandika. Ndio sahii ananiambia sahii ataniua.
Siwezi kubali kwa sababu msichana ako mkono yangu, ana baba. Ni mimi ndio baba na ni mimi ndio mama. Na mahali niliwafikisha nikiwaelea, nataka afikishe masomo yake. Hiyo tu.
Ni mwanamke ambaye nimekaa naye kuanzia last year November, na wazazi wake sio eti hawakuwa wanajua, walikuwa wanajua niko na yeye, na hata anko yake amewahi kuja sio mara moja kwangu, na bibi yangu akampikia mpaka chai tukakunywa. Lakini ile kitu mimi najiuliza, hata kama ni makosa niko naye na ni kiongozi wa serikali anaweza kunifanyia kitendo kama hichi, kunipeleka katikati ya msitu na kwenda kuniua. Kama ningekuwa na makosa, kwa nini asingenipeleka kwa vyombo vya sheria? Nimekaa na huyu muda wote na wazazi wake walikuwa wanajua, na sio mtoto wa shule. Juu kama ningekuwa ni mtoto wa shule nisingekaa na yeye kuanzia huo muda wote mpaka msichana apate mimba na sasa ni mjamzito. Hata sasa nahofia sana afya yake na hali yake, kwa sababu walimchapa sana na ni mjamzito. Kwa hiyo ningeomba kama kungekuwa na usaidizi tu huyu msichana tu aokolewe. Msamaria mwema tu alipita, kupita akaniona, ndio akanichukua akaniweka kwa gari yake, ndio nikampatia namba ya rafiki yangu, ndio akapigia marafiki zangu simu, ndio nikawaelezea mahali niko, ndio akaja wakanichukua akanipeleka hospitali. Kapelekwa hospitali hii ya hapa Bisil, lakini wakatuambia tukuje kesho yake. Akajaribu kunichapa sehemu za siri, lakini nikafanikiwa kuzuia na magoti na hii mkono. Hasa hapo ndio naona ni kama alikasirika, juu ni kama alikuwa na nia ya kuniharibu labda sehemu zangu za kiume. Hapo ndipo alipokasirika akatoa ile fimbo nyeusi kutaka kujaribu kunipiga kwa kichwa, ndio nikajaribu kuzuia na hii mkono. Sasa kumbe katika ile hali ya kuzuia, kumbe ndio akawa amenivunja mkono. Sasa hapo ndio mke wangu nilisikia akishauti kwa gari, juu alikuwa amefungiwa kwa gari. Akaniambia nijaribu vile nitajiokoa. Hivyo yeye ananiambia anaweza kuniua na hakuna mahali popote naweza nikampeleka juu yeye ndio sheria. Sasa hapo ndio niling'ang'ana, Mungu akanisaidia nikawashinda nguvu, nikajaribu kutoroka. Lakini kutoroka kujaribu kufika mbele nikawa nimelemewa kwa sababu mguu haukuwa naweza kutembea.
Mkona
Mama ingie huko ndani.
Mzee.